Kurudi nyuma. Kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma, hatuwezi kurudi nyuma. Kurudi nyuma, kurudi nyuma, hatuwezi kurudi nyuma. Kurudi kaza mwendo, chama chetu kisonge mbele, hatuwezi kurudi nyuma.
ACT Wazalendo, ni mimi sisikiki au mimi sijawasikia? ACT Wazalendo, Taifa kwanza leo kesho. Tanga, safari inaendelea, safari inaendelea. Asanteni sana kwa matayarisho, ingawa ndani ya muda mfupi, lakini wakaweza kutayarisha kikao chetu hichi. Lakini na pili ni washukuru nyinyi kwa kuhudhuria pamoja na taarifa ya muda mfupi, na naamini mahudhurio haya ni kwa sababu tunafuatilia kwa karibu kila kinachoendelea katika nchi yetu, na hii ndio sifa ya chama hichi, ndio sifa ya viongozi wa chama hichi, kwamba wanafuatilia kila kinachoendelea, na ndio maana ndani ya muda mfupi tumeweza kukutana. Sasa kama walivyotangulia kusema wengine kwamba hichi leo sio kikao maalum, hichi ni kikao cha aina yake. Ni kikao cha aina yake kwa sababu nyinyi ndio wasemaji. Sisi leo hasa letu sikio, wala pengine wengine watajiuliza tusemeni ni maanake tunayo mengi. Sasa hayo ninayoyaeleza ni kwa sababu ya kuwataka tu tuchague la kusema katika yale mengi muhimu mlionayo. Basi kwa madhumuni ya kikao cha leo, haya nitakayoeleza ni kuwapeleka kwa nini kikao hichi leo ni kikao cha aina yake. Kwa hivyo si kwamba ni kikao changu, ni kikao chenu. Walitangulia kueleza waliotangulia kusema hapa kwamba baada ya uchaguzi mkuu wa 2020, sijui kama tuendelee kuita uchaguzi mkuu, lakini maigizo ya uchaguzi wa 2020, mambo kadhaa yalijitokeza. Kuna waraka mrefu hapa, hii kazi alikuwa ifanye mjumbe wa kamati kuu hapa ndugu Hassan Jani, nadhani ingesoma tungefahamu vizuri, lakini tuna tatizo la muda. Lakini humu mna maelezo kwa urefu, lakini tatizo letu ni muda, kwa sababu tunayataka kutoka kwenu. Kwa hivyo ndio maana mimi nimeamua niseme kwa ufupi ili tupate muda wa kuzungumza. Lakini baada ya uchaguzi wa 2020 sote tunakumbuka yote yaliyotokea, sina haja ya kuyarudia. Lakini ni aibu, ni fedheha kusema kwamba tulikuwa na uchaguzi, watu waliokufa, watu waliojeruhiwa, walioharibiwa mali zao, watu ambao ni majeruhi. Mazrui hapa, one of the most handsome guy kwenye chama chetu, mmoja katika watu shababi, lakini mpaka leo Wenzake wanamtania, anasema kama ni gari tungesema labda kama imekatika ile center bolt, akitembea mpaka ategee. Yote ni uchaguzi mkuu unaoitwa wa 2020. Kuna wengine akina ndugu Jussa, unajiuliza kwamba mambo kama yale ya kijahili yalitokea katika nchi yetu, na waliofanywa ni watu wanaojiita Waislamu, watu wanaojiita viongozi. Lakini baada ya yote hayo, la muhimu ni lipi? Maana ajabu kwamba ukiarudia haya watu wanasema tusitoneshe vidonda, si ndio? Lakini ndio nasema baada ya yote yale, kilichotokea kipi? Kilichotokea ni kwamba chama chetu kilipata barua kutoka kwa Rais wa Zanzibar ukiambia kwamba kwa mujibu wa katiba na asilimia ya kura mlizopata asilimia 19, asilimia 19 ya kura mlizopata, mnatakiwa kwa mujibu wa katiba mlete jina la mtu ambaye atakuwa makamu wa kwanza wa rais. Viongozi wa chama chetu wakapita kwenye mikoa yote 11. Hapa walipita, nadhani mnakumbuka, na mkatoa maoni yenu, na nyinyi mkasema kwamba kwa maslahi mapana ya nchi yetu na kwa ajili ya kudumisha harakati hizi kuendelea nazo za kujenga nchi, kusimamisha utawala wa haki na nchi hii kuendeshwa kwa misingi ya haki. Kwa hivyo sisi tunaridhia tuende kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ili tutafute fursa nyingine ya kujenga nchi yetu, si ndivyo jamani? Na baada ya mashauriano hayo na baada ya kupata msimamo huo wanachama ambao zaidi ya asilimia 75 walikuwa na mawazo hayo, chama chetu kikapeleka jina la mzee wetu Maalim Seif Sharif Hamad, Mwenyezi Mungu amrahamu, na akaapishwa tarehe 8 Disemba ya mwaka 2020. Kwa wale mliofuatilia, mnakumbuka katika hotuba yake moja ambalo alilisema, mimi nalikumbuka vizuri. Alisema hii serikali ya umoja wa kitaifa sio safari yetu. Alisema kwamba hii sio safari yetu, sio kwamba sisi tumeingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ndio tumeshafika. Alisema kwamba hii serikali ya umoja wa kitaifa ni chombo cha kutupeleka katika safari yetu ya nchi hii ya Wazanzibari, ya maridhiano ya kweli, ya amani ya kweli na mshikamano wa kweli. Tumefahamu kwamba sio kwamba tumeingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa kwamba ndiyo safari imekwisha, bali ile serikali ya umoja wa kitaifa ni kama gari. Ulioingia kwenye gari, ukiingia kwenye gari si kwamba unakwenda si nyumba kwamba unalala, si mkahawa kwamba unaenda kula, lakini ukiingia kwenye gari maana yake una safari. Sisi tuliingia kwa sababu tuna safari, tuliamini hivyo, na safari yetu ni kwenda kwenye maridhiano ya kweli, maelewano ya kweli, mshikamano wa kweli, amani ya kweli ya nchi yetu, kwa sababu ya imani kwamba mambo hayo ndiyo yatatutoa hapa tulipo kwenye dimbwi la umaskini, kwenye umaskini uliokithiri kuanzia serikali yenyewe na wananchi, kwenye dhulma iliyokithiri na mengine mengi. Na kweli Pamoja na kukubali hilo, lakini yeye mwenyewe alipeleka masharti ya chama chetu kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa, maarufu tunasema waraka wa hoja tatu. Na alipoupeleka, moja katika majibu yaliyotolewa ni kwamba hizi hoja tatu hizi ambazo mambo yenyewe matatu makubwa yalikuwa ni yafuatayo. La kwanza ni kuachiwa huru kwa viongozi na wanachama waliokuwa mahabusu na wameshikiliwa, kwa sababu mpaka tunaingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, huyu bwana na wenzake walikuwa bado
Yuko ndani.
naam. Lakini la pili ni kufanyika uchunguzi huru kuhusu uvunjwaji wa haki za binadamu katika uchaguzi mkuu wa 2020. Na la tatu ilikuwa ni kufanywa kwa mapitio na mabadiliko ya mfumo mzima wa uendeshaji wa uchaguzi wa Zanzibar. Majibu aliyopata ni kwamba haya ni sawa, lakini hayawezi kufanyika kabla hamjaingia kwenye serikali. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo ingieni kwenye serikali na kazi yetu kubwa itakuwa ni kuyatekeleza haya. Ndio jibu ambalo alipata, na ndio maana akaingia au tukaingia baada ya hizo hatua nilizoeleza, na baada ya hapo tukasubiri sasa utekelezaji. Lakini bahati mbaya Mwenyezi Mungu naye ana kadara zake. Mwenyezi Mungu akamchukua mzee wetu, lakini kazi ile tukatafuta mtu mwingine, na ndio huyo aliyoko mbele yenu, kwamba pale alipopaacha mzee wetu tupaendeleze. Kwa hivyo mimi kwangu mimi ilikuwa jukumu kubwa la kwanza ni nini? Ni kuendeleza pale ambapo mzee wetu alipaacha kwa maelekezo yenu wanachama. Na jambo la mwanzo ambalo nililifanya ni kutazama yale mambo ambayo tulikuwa tukiyadai na kuyatengenezea waraka wa kuyachambua. Tukatengeneza waraka, tukashauriana na wenzetu, na waraka huu ulichambua kwa kina, sio tu yale yaliyokuwemo kwenye hoja tatu, lakini na mengine ambayo yanahusiana nayo. Na tukapeleka waraka huu baada ya kukubaliana kwamba haya yako sawa. Tukapeleka waraka huu Novemba mwaka jana, mwezi kama huu tulionao. Baada ya kupeleka tukaambiwa sawa, lakini haya yanahitaji mashauriano na sisi upande wetu. Lakini kama hilo halitoshi, na huu waraka ulichambua mambo mengi, lakini miongoni mwa mambo ambayo yalikuwemo kwenye waraka ule, maeneo ni pamoja na suala la uchaguzi, serikali za mitaa, muundo na uendeshaji wa serikali kuu, mahakama na taasisi za kutoa haki, haki za binadamu na utawala bora, maadili ya viongozi na mfumo wa kitaasisi wa kusimamia mageuzi na mshikamano wa kitaifa. Lakini kama hiyo haitoshi, Disemba, nadhani Disemba 8 ya mwaka jana, viongozi nao wa chama chetu wakaenda kumuona Mheshimiwa Rais, kumwambia Mheshimiwa, sasa ni mwaka mzima tumeingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, mbona kimya? Wala tano zilizotekelezwa. Tumefahamiana?
Ndio.
Mlitupa kazi na viongozi wote walikuwa wako mstari wa mbele kuitekeleza, kwa sababu siku alokwenda mimi niliwaambia, mimi kwa sababu nimeshapeleka yale mlionituma, bora nyinyi mkasikilize kwanza niliyapeleka kweli, na nyinyi mkasikilize kwamba nilifahamika, na mkasikilize kwamba sasa tunakwenda namna gani. Kwa hivyo nikawaachia wengine wakaenda kwenda kuonana na rais, na akapata ahadi kwamba haya yatatekelezwa. Lakini tulipoona pia, labda niseme kwenye hili la viongozi, mbali ya viongozi hao waliokwenda, lakini kila lilipotokea jambo lililotupa wasiwasi, tulikuwa ama tunakwenda viongozi mbalimbali kusikiliza na kuhimiza, lakini hata na mwenyekiti wetu Babu Duni baada ya kuchaguliwa nafasi ya uwenyekiti alikwenda pia kuhimiza, kusikiliza kuhusiana na utekelezaji wa haya. Lakini mbali ya kwenda kuhimiza hapa, lakini na pia viongozi wetu walichukua fursa ya kwenda kuonana na Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia, kwa sababu ya nafasi yake kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nao wakahimiza katika haya haya. Na juhudi zao hizo, niseme kwa ufupi, miongoni mwa mambo ambayo yalizaliwa ni vikosi kazi. Kikosi cha kazi cha kwanza kile cha Jamhuri ya Muungano ambacho mlisikia kwamba kilikusanya maoni kwa namna gani ya kurekebisha mambo, na chama chetu ndio kilikuwa chama peke yake ambacho kilipeleka maoni kwa urefu. Kilijiandaa, kikajipanga, viongozi wakapeleka maoni kwa urefu. Hakuna chama chochote ambacho kilipeleka, na maoni yake yalikuwa kwenye kitabu hichi. Tumeelewana jamani? Hichi kitabu kina kurasa 84. Kurasa 84 za maoni ya chama chetu, namna gani mambo yarekebishwe. Viongozi, naamini nyote mlipata kitabu hichi, na naamini na viongozi nyote mliyajua yale ambayo tuliyapeleka. Lakini mbali ya hilo, baada ya kuona kwamba kuna baadhi ya mambo katika kile kikosi cha muungano hayahusu Zanzibar au hayamo ya Zanzibar, sisi tukapendekeza pia kwamba kiundwe kikosi kazi mahususi cha Zanzibar, na hilo likafanyika, ingawa tuseme wazi kwamba si kwa namna ambayo sisi ilituridhisha, lakini ilianza kwa mkutano wa wadau. Jamani, si mnakumbuka? Uliitishwa mkutano pale mjini wa wadau wa vyama vyote, wakaitwa kwenda kutoa maoni yao namna gani mambo ya Zanzibar yanayohusu Zanzibar mahususi yarekebishwe. Na sisi chama chetu kwa mara nyingine tukatengeneza kitabu, nadhani sicho nilicho nacho, labda Bwana Bimani yeye ndio mwingi wa mambo, labda wakati anakitafuta niseme kwenye kile kikosi kazi cha mbali ya chama chetu kupeleka maoni haya na viongozi, baadhi ya viongozi kupeleka maoni yao walipoitwa kuhojiwa, Lakini mimi binafsi nilipeleka maoni ambayo yalikuwa kwenye kitabu hiki, na mengi pengine kwa wale wanaosoma ripoti ya kikosi kazi basi yamechukuliwa na yameingizwa kwenye kile kikosi kazi cha Muungano. Lakini wakati wa kikosi kazi hichi baada ya mkutano wa wadau tukaambiwa pia kwamba kutaundwa kikosi kazi cha Zanzibar. Sasa tukatakiwa kupeleka mjumbe mmoja kwenye kikosi kazi kile, sawa sawa na Demokrasia Makini, sawa sawa na Kafu, sawa sawa na Chadema, nao wakatakiwa watoe mjumbe mmoja mmoja. Na tukapeleka maoni yako kwenye kitabu kama hichi. Nilidhani kwamba nimechukua, kumbe nimechukua kopi mbili. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba maoni yetu yalikuwa takriban ni yale ambayo tuliyapeleka Novemba mwaka uliopita. Ripoti ya kikosi kazi ikatolewa, tukasubiri nini? Utekelezaji. Katika maoni yetu kwa kikosi kazi mahususi cha Zanzibar kulikuwa na mambo mengi, lakini moja lilikuwa ni la marekebisho ya mfumo mzima wa uchaguzi kama ilivyokuwa kwenye hoja zetu tatu alizozipeleka almarhum Maalim Seif. Na kwenye ripoti yetu tulikuwa tumechambua kwa urefu mambo karibu 36 ya kurekebishwa katika uchaguzi. Na miongoni mwa mambo hayo lilikuwa ni namna ya kwanza kuivunja sekretarieti ya tume kwa sababu haifai, na ndio ilikuwa chanzo cha vurugu zote, na kuwa na utaratibu mzuri wa kupatikana kwanza kiongozi wa sekretarieti ambao ni mkurugenzi wa tume, na pili kupatikana kwa njia ya wazi wafanyakazi wa sekretarieti ya tume, kwa sababu wanatakiwa wawe watu ambao si washabiki kama waliowekwa katika sekretarieti iliyopo. Jamani, tunafahamiana? Tukatoa maoni kuhusiana kupatikana kwa vifaa vya uchaguzi, namna ya kuhesabu kura, namna ya kukata rufaa, mambo 36 kuhusiana na uchaguzi. Ndugu viongozi, nadhani mlipewa yale maoni yetu tuliopeleka katika kikosi kazi cha Zanzibar. Hatuna hakika kama yalizingatiwa, hayakuzingatiwa. Yapo yaliyozingatiwa, na miongoni mwa mambo ambayo yalizingatiwa ni pamoja na, kwa nini mengine hakuzingatiwa sijui, lakini miongoni mwa mambo ambayo yalizingatiwa tunavyoambiwa, maanake ile ripoti hata wale wajumbe wa kikosi kazi mpaka leo hawajapewa nakala. Binafsi yangu mimi sina nakala ya ripoti ya kikosi kazi. Sijui kama inasubiriwa izae tupate ripoti na watoto wake, lakini mpaka leo hatujapata. Lakini suala miongoni mwa mambo tuliyozungumza ni suala la upatikanaji wa tume huru ya uchaguzi, kuundwa kwa chombo cha kitaifa cha kusimamia maridhiano na mshikamano wa kitaifa, kwamba tuwe na tume ya maridhiano, tusiende hivi kwamba mtu akitaka mtu akipenda, lakini iwepo chombo maalum kama walivyofanya wenzetu Kenya. Baada ya kuingia kwenye msukosuko wa uchaguzi, kimoja walichofanya wenzetu wa Kenya ni kuwa na chombo huru ambacho kinasimamia maridhiano ya kitaifa. Kwa kizungu wenyewe wanaita National Cohesion Commission. Na hii ndio ilikuwa inasema hapa pana tatizo parekebishwe, hapa pana tatizo parekebishwe, na kinakuwa ni chombo huru cha wataalamu wa kuona mambo gani yarekebishwe.
Tulilipendekeza hilo, wenzetu ilikuwa gumu kulikubali, lakini hatimaye wakalikubali. Angalau limeandikwa kwenye ripoti kwamba ni mapendekezo ya kikosi kazi. Lakini suala la masheha na upatikanaji wa kamati za masheha, suala la haki za Zanzibar katika muungano ambazo nyingi walichukua kwenye kitabu chetu hichi, na pia masuala ya ubaguzi katika ajira na uendeshaji wa nchi. Wakati tukisubiri haya yatekelezwe, ndio likaja suala tulilosikia la mwanzo lilotekelezwa ni uteuzi wa ndugu Thabit Idarusi Faina kuwa mkurugenzi wa uchaguzi. Sasa hili ndio nilisema, ili mimi sitaki nilizungumze sana, maana nyinyi ndio mnamjua zaidi, nyinyi ndio mnamfahamu zaidi. Lakini tunalosema sisi kama chama ni kwamba tuliofikiria, tuliotegemea kama kuna nia ya dhati ya kuleta maridhiano, basi utatazama paliharibika wapi, turekebishe wapi. Kiini cha matatizo yote ni uchaguzi katika nchi hii. Kiini cha matatizo yote ni uchaguzi. Lakini huu wa 2020 ulitia fora na kiongozi, maana kiongozi wale makamishna kazi yao ni kuamua tu, lakini wanaopika mpaka kikafika kupakuliwa ni secretariat. Kwa maana hiyo mkuu wa wapishi ni mkurugenzi wa uchaguzi. Jamani, tunafahamiana? Wale makamishna kazi yao ni upakuzi, lakini wapishi ni hawa. Sasa huyu mpishi mkuu aliopika chakula kibovu cha 2020 unamrudisha tena kuwa mkurugenzi, maana yake nini? Maana si kwamba ni bahati mbaya, sisi tunavyoona. Kwa sababu gani? Kuna watu leo walikuwa makatibu wakuu wako nje ya kazi, si ndio? Walikuwa wakurugenzi leo wako nje ya kazi, wamechaguliwa wengine wapya. Kwa sababu gani? Si kwamba wameiba, si kwamba wameharibu, lakini kuna tuhuma tu kwamba hawa hawakufanya vizuri huko nyuma, wacha nilete watu wapya, si ndio? Kuna watu waadilifu kweli kweli leo wameondolewa kwenye nafasi zao kwa sababu ya tuhuma tu. Hivi kuna mtu mwenye tuhuma kubwa wa kushitakiwa kuliko aliyekuwa mkurugenzi wa uchaguzi? Haya mambo tuzungumze kama watu wenye akili timamu, tuzungumze kama watu wenye dhamira za kweli. Unaposema mkurugenzi yule amerudi tena, hili mtaamua nyinyi. Lakini moja ambalo tuna uhakika alilisimamia ndugu Faina ni kwamba kura za urais hazikuhesabiwa, hazikufanyiwa majumuisho, wala mawakala wa vyama hawakutia saini karatasi za matokeo. Sisi tuna ushahidi wa wakala wetu, kenda pale saa 8:15 mchana Maruhubi mpaka 9 kasorobo usiku ndo anaitwa ndani, njoni musaini fomu. Sio kwamba njoni mfanye majumuisho kama ilivyokuwa, maana ule wajecha basi angalau si mlisikia bwawani pale palifanywa majumuisho, walipoona maji yamezidi unga ndio wakati ya mpira kwa pani wakakimbia. Hawa wao hakutaka huko kwa sababu walishajua kama hii 19 pengine ndio yao.
Hili alilisimamia Faina, moja katika mengi ni hilo. Sasa sisi tulipoona hili tukasema sasa hapa sasa wale wa zumari husema zumari imeingia pembe. Hata kabili mpevu, kabili mzoefu, hii itampa shida kupuliza. Lakini ni dalili huku tunakokwenda sio uzuri. Kwa hivyo hilo la kwanza. Lakini la pili, sasa tuko mwaka wa pili wa serikali ya umoja wa kitaifa. Tuko mwaka wa pili wa serikali ya umoja wa kitaifa. Hizo ndio juhudi zetu tulizochukua, na hapa ndipo tulipo. Mmekuwa mkituambia siku nyingi kwamba nendeni, lakini tunapaswa na sisi kama wanachama kusikilizwa, tunakwendaje? Maana juhudi ni hizo. Tulikuwa na matumaini, lakini tulipofika ni hapo. Kwa hivyo kamati maalum ikakutana kama mlivyoambiwa, na tukasema kwa sababu sasa ni miaka miwili, safari yetu tumefika hapa tulipofika. Wanachama wetu wamekuwa siku zote wakituambia kwamba nendeni, lakini na sisi tuna haki, kwa sababu ndio tuliowapa idhini ya kwenda kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hivyo tufike pahala chama, kamati maalum ikaona kwamba turudi kwenu kuja kwanza kupata maoni yenu, kupata tathmini yenu, kupata busara zenu, kupata hekima zenu. Ndio maana tukatoa huu utangulizi kuambia msione labda tulikuwa tumekaa kimya, lakini hayo ndiyo yaliyofanyika na hapo ndipo tulipo. Lakini moja nimalizie kwamba hatujaja kwenu kwa sababu tumekata tamaa. Hapana, hili lazima mtufahamu vizuri kwamba hatujaja kwenu au hatuji kwenu kwa sababu tumekata tamaa kama viongozi, lakini tumekuja kwenu kwamba kuwaeleza safari ilivyokwenda, kuwaeleza tulipo, na nyinyi mko timamu sana, mnayaona, mnayajua. Tumekuja kwenu kwa sababu ni haki yenu, ndio nyinyi mliotutuma. Tulipofika lazima tulete mrejesho, na nyinyi mtuambie, jamani, tunakwenda wapi, tunakwenda vipi, sisi tathmini yetu ipi? Lakini si kwa sababu tumekata tamaa. Sisi baada ya yote haya tumeendelea na juhudi zile zile. Juhudi zetu si kupiga kelele, juhudi zetu ni kutazama wapi injini imetuharibikia, maana tunaendesha gari bovu kweli kweli, kata waya huu, unga huu. Kwa hivyo hata baada ya haya tuna kazi kubwa tulioifanya, na tunaamini wenzetu wametufahamu, wa ndani na nje ya nchi, wa Zanzibar na nje ya Zanzibar. Naomba hili mnisikilize vizuri kwamba hata baada ya hili kuna kazi kubwa imefanywa na viongozi wetu kuwafikia wote, takriban wote ambao tunaona wanapaswa watufahamu na wametuelewa kwamba huku tunakokwenda, kama tutakwenda hivi kutakuwa na tatizo. Na tukawaambia pia kwamba pamoja na haya tuliyozungumza na nyinyi, Lakini sisi ni wajibu wetu kurudi kwa watu wetu, tukawasikilize wao wanasemaje. Jamani, tumefahamiana? Tukawasikilize wao wanasemaje, kwa sababu ndio walotupa idhini tuendelee na safari hii, ndio wanaotupa mafuta kwamba jamani, endeleeni miaka miwili, na msimu wa siasa kwa hapa kwetu ni miaka 4. Mwaka wa 5 ni wakati wa Kwa hivyo sasa tuko katikati. Tusingekuwa na busara kwamba kusema kwamba tuendelee tu mpaka limeingia shimoni kabisa kabisa, tuje tuwaite mtuvute kwa kamba. Hapa tulipofika tukasema tuje kwa hivyo madhumuni ya haya ni hilo. Jamani, tumefahamiana? Maana tukifahamiana basi hichi kikao chetu kitakuwa na maana. Kwa hivyo mimi niseme baada ya kusema hayo, hichi bahati mbaya niseme si kikao cha maswali na majibu. Hichi ni cha mwenye wazo, mwenye busara, mwenye hikma aseme. Labda iwe ana swali katika hilo analotaka kuchangia. Tumefahamiana jamani? Si kikao cha maswali na majibu. Si baraza la wawakilishi. Hichi ni kikao cha mwenye hekima zake, mawazo yake aseme. Labda kama katika kujibu, kutaka kutoa mawazo kuna jambo linamtanza, basi tumkwamue ili aendelee na mchango wake. Wenzangu jamani, sawa sawa. Nilolisahau mtanikumbusha. Sijasahau kitu. Kwa hivyo ukumbi ni wenu, mkutano huu ni wenu, tunawasikiliza. Asanteni sana.
Naitwa Fatima Mbuga Mohamed, jimbo langu kwa Juni. Basi.
Endelea, endelea umalize.
Mheshimiwa, tunashukuru sana kututembelea katika mkoa wetu wa Kaskazini. Na tena tunashukuru tena sana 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 kwa sababu mkoa wa Kaskazini ndio uliopata tabu sana 2020. Namkumbuka kiongozi mmoja aliyopita, Mheshimiwa Dr. Salmin Amour, alisema Kaskazini kitovu cha dunia. Yaani Kaskazini haiharibiki kitu, maana yake alivyokusudia. Mheshimiwa alikuja hapa, Mwenyezi Mungu amrehemu Maalim Seif Sharifu Hamad, alikuja alikaa hapo hapo, nikayatamka maneno yangu, nikamwambia Mheshimiwa, utakapokuja kwenda huko njoo nichukue na mimi. Najua wengine wanakumbuka kauli hiyo niliyoitamka. Mnaikumbuka eh? Nilimwambia hivyo kwa maana yangu, kwa sababu yule mtu siye kabonyezwa, tunajusa tukatoka vikovu vya midomo. Tukimbonyeza siye wanawake wa Kaskazini, najua tahara. Mheshimiwa, tunakuomba sana kama wanawake wa Kaskazini, yule mtu yule, kama ingelikuwa tunampata kama alivyosema mwenzangu, kama tunampata wanawake watupu wa Kaskazini kwanza tumueleze kilichokuwa kwenye nafsi zetu kwa anavyotutendea na kumchagua mkurugenzi huyo, basi ilikuwa tunamhamu sana. Mheshimiwa, sisi wanawake tushachoka, na wanawake ndio ambao tuliozalilika. Mwanamke unatoka nje unamkutia mtu yuko nje, humjui sura yake wala humjui anakotoka wala humjui popote. Tunachoka. Mimi na nasihi wenzangu wanaosema tutoke, tutoke, tusitoke. Wale tukinunua mchele shilingi 4000 na wananunua shilingi 4000. Wale wakinunua mboga shilingi 200 na sisi tutanunua 200. Wale wakinunua robo shilingi 50 na sisi 50. Sisi wanawake wa Kaskazini tutakaza buti, mheshimiwa, hatutoki, usitoke, na tutakupa ahadi mheshimiwa, kaza buti tutetelee tena kwa nguvu, lakini sisi wanawake tunapata tabu tena sana. Tena tunapata tabu sana kwa sababu wao wakisema wabuluhu, sisi tutasema wazambarau, lakini tuko pamoja na tutaandamana, na tunakuahidi tutaandamana, na tutaandamana na wale waliotuzaa, wale waliotuzaa sisi, maana watuzaa. Ushafahamu mheshimiwa.
Tunakuasa sana utukubalie haya matakwa yetu uliokuja kutusikiliza. Tunapata tabu sisi wanawake, tutaitwa wajane wengi. Tutaitwa wajane wengi kwa hali inavyokwenda sasa hivi. Mheshimiwa, na maoni yangu kidogo tu nataka nikuambie ili uyafikishe. Mimi mzaliwa wa Kibeni, lakini ninakokaa Matemwe. Ninakokaa Matemwe, vijana wetu mheshimiwa wanapata tabu. Kuna hoteli juzi kule ifunguliwa inaitwa Mapololo. Vijana wanasikitika kwenye barabara, mimi iliniuma sana. Kijana anamaliza skuli form 4 lakini anakwenda kuomba ajira, anaambiwa wewe hatukujui, hujui hata kuvaa sketi, hujui kuvaa suruali, tunataka mtu mwenye kwenda kichwa wazi. Sema maadili yetu ya Kizanzibari si hayo. Wale vijana wanaumia, wanataka na wao. Ukishamaliza skuli, mama mtu na baba mtu anategemea lepo afanye nini yule mtoto, japo hakupata kazi ya serikali, mnasema ajiajiri yeye mwenyewe, lakini na ile pia ajira, kwa sababu tumeuza konde zetu ili tupate nini? Manufaa. Tutawaozesha wake 50 50 vijana, lakini siku ya kwanza ya pili wanawaacha kwa sababu hali ngumu. Anakwenda pale kufanya kazi siku moja, siku ya pili, siku ya tatu anatolewa, na wakati huku ushampa mke anafanya nini? Yangu ni hayo, asante sana.
ACT Wazalendo. Kwa jina naitwa Mcha Rajab Haji, mwenyekiti wa jimbo la Kijini. Mimi nahisi kwamba watu wametoa maoni hapa tofauti tofauti, na mimi nakuja katika maoni yangu ambayo ninayo. Kwanza nataka tuanyoshe mkono kabla sijazungumza maoni yangu, maana najua tanunga mkono. Nyosheni basi. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti ambaye pia ni makamu wa Rais wa Zanzibar, tunashukuru sana leo kuja katika ujio huu wa kuja kusikiliza maoni ya wananchi. Kwa kweli hii ni sehemu ambayo Maalim marehemu alikuwa anaitumia sana baada ya kupata kila chochote kile ambacho kapata juu, anakuja kuja kusikiliza maoni yetu wananchi. Nini tunamwambia ndiyo maelekezo anayofuata. Na wewe tunashukuru kwamba kufuata nyayo hizi, huu ni ungwana na huu ndio ustaarabu. Nende katika maoni. Kwanza jamani, tujikumbushe nyuma historia. Tumefanya chaguzi ndani ya vipindi 6 ambavyo vilivyopita, si Wazanzibari tunakufa, tunaumia, tunapata walemavu na maslahi ya nchi hii bado hatujayafikia mpaka hii leo. Kuna njia ambazo mbadala wenzetu wanazitumia pale wakati wanapozongea. Wakishakuzongea tu wenzetu wanakuja kwa mikono miwili kuja kunyosha mkono, tupokee mkono. Huu ndio utaratibu wao. Ndani ya mwaka 2010 walikuja na mfumo huo, wakatunyoshia mkono na sisi tukakubali kupokea mkono. Mpaka hii leo wakiona kwamba wamekwama, wao kazi yao ni sisi kutunyoshia mkono, tupokee mkono, waendelee na vipigo, watuadhibu mpaka kufikia uchaguzi mwingine, bado wanaendelea na vipigo vile. Sasa cha kufanya, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi ninachohisi kwamba hawa watu wamezoea sisi kutufanya kama watoto wadogo tu, ambao mtoto ukimdanganya tu nitakuletea pipi, nitakuletea pipi, yeye mtoto tayari asharidhika. Na kama ulimkataza kwamba sikufuate, mtoto ataendelea kubaki nyumbani ili aendelee kukusubiri umletee nini. Na ukija huna pipi tayari unampa skendo nyingine, na wakati maisha yanafanya nini? Yanakwenda. Wenzetu wameendelea kutuua, tumekubaliana kwamba kuuana tena iwe basi, lakini leo hii huyu ambaye aliyesababisha mauaji haya Wazanzibari, vilema hivi vya Wazanzibari, bado at least wakati yeye anasimama misikitini na kutuambia kwamba yaliyopita yashapita, tusifukue makaburi, tuangalie mbele tena, lakini bado at least baada ya kufukua makaburi tunawatoa mpaka maiti, kuwatoa nje maiti. Asubuhi tukiamka tunaona maiti tayari wako nje. Wazanzibari wangapi wametangulia mbele ya haki? Wazanzibari wangapi ambao sasa hivi ni walemavu unawakuta barabarani na vigari? Sababu nini uchaguzi? Sababu nini utawala? Tunakwenda wapi? Tutafikia wapi? Hivi kweli sisi Wazanzibari tutafika kule ambako tunakokuhitaji kwa mambo haya? Wazanzibari hawa leo wanakaa kitako, Wanapanga hujuma za kutuhujumu sisi Wazanzibari. Bado ibilisi tunakuja kuungana na sisi humu ndani, tunasema kwamba tubakie, tuendelee, tushirikiane nao hawa. Mimi nahisi tusiposhirikiana nao, tukishirikiana nao hatuna maslahi mamoja tunapata Wazanzibari, bali tumebakia kuuana tu, tumebakia kuleta watoto yatima katika nchi hii. Hatuoni maajabu haya jamani, hatuoni hii tunakwenda wapi? Kila siku tunazungumza kwa hisia, watu wanakufa, watu wanakuwa walemavu, watu wanaacha yatima. Kuna nyumba zimefungwa Pemba mpaka hii leo hazina mtu wa kufungua.
Dakika 3 usisahau.
Wao wanajua kweli haya kwamba kuna nyumba zimefungwa, kuna watu hawajulikani mpaka hii leo wako wapi. Nungu zimeokotwa maiti huko, mpaka hii leo familia zao hazijui kwamba wako hai ama hawa watu wako wamekufa. Kuna watu wamehama tangu 95 hawako hapa tena.
Dakika 3.
Kwani tunakwenda wapi?
Ndugu,
Mimi wazo langu Mheshimiwa Makamu, mimi nahisi kwamba ni mshauri wa Mheshimiwa Rais. Hili tuseme hakukushauri hili au mipaka yake hakukushauri? Hebu tueleze iko wapi hii mipaka ya kukushauri iko wapi?
toa fikira zako, toa fikira zako,
Na kama hakuna mipaka ya kukushauri, leo tuambie hapa tayari, utuelekeze hapa, tuambie, tuanze sisi hapa kaskazini hii, utupe ruhusa na wewe mbele kutoka hapa Shangani mpaka Kinazini, tuoneshe hisia zetu juu ya serikali.
toa fikira zako, toa fikira zako. Dakika 3 uimalize. Toa msimamo wako unachotaka.
Msimamo wangu nasema kwamba tusiendelee na serikali hii dhalimu ambayo inatuumiza, inatuua, inatufanya sisi kuwa walemavu wa maisha katika nchi. Hatuna raha.
Umefahamu?
Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais na Makamu Mwenyekiti wa Chama, tunashukuru kwa ujio wako. Na kwa maoni yangu Mheshimiwa, nataka
Jina umetaja? Jina lako.
jina langu Shauri Makame Mkadam, mwenyekiti wa jimbo la Mkwajuni, jimbo la mwenyekiti wa kikao hichi cha leo.
Endelea na mada yako na dakika 3 hizo.
Mheshimiwa, mimi nataka nielekeze sauti yangu kwako. Tunakuja kwenye kumbukumbu kidogo kwamba serikali hii ya Umoja wa Kitaifa iliasisiwa na viongozi wetu Maalim Seif pamoja na Amani Karume. Lakini kipindi kile cha miaka 5 ile ya Maalim Seif katika serikali ya Umoja wa Kitaifa, ilikuwa wananchi wanaamini kwamba serikali kweli iko active. Sijui kwamba ilikuwa viongozi tu wanaelewana vizuri au vipi, manake ilikuwa ni Shein na Maalim Seif. Ilikuwa pakipanda hata tungule, basi serikali inasema kwamba tungule imepanda kwa sababu hii. Hususan Maalim Seif alikuwa anasema kwamba tumepandisha au kimepanda kwa sababu hii. Lakini mheshimiwa, kidogo tunakuona uko polite sana katika kuzungumza maafa ya serikali ya Umoja wa Kitaifa ambayo tunaamini kwamba serikali hii tukiwaachia nguruwe itakuwa si serikali tena Umoja wa Kitaifa. Lakini na wewe ukiwemo, jione kwamba wewe tofauti na wao. Mheshimiwa, serikali ya Umoja wa Kitaifa ikiwa itakuwa na tume ile ile ambayo ilimfunga Mheshimiwa Mazrui, ile ile ambayo ilimuua Mzee Ameir Sudi na mambo mengine, basi itakuwa serikali ya Umoja ya Kitaifa hii, wewe uliokuwa karibu nayo huikemei moja kwa moja. Sisi tutasema hapa namna tutakavyosema, wewe utachukua maoni yetu, lakini wewe ndio ukawe mbogo mbele ya wale jamaa. Tunaamini kwamba wale waliochaguliwa sisi hatumkubali, hatumfahamu, lakini hatuwezi kusema tukafika hata Bogobo, mwisho wetu hapa Shangani. Kwa hiyo wewe uwe strongest katika kuhakikisha madamu wananchi hawamtaki, na wewe usimkubali tena, usimkubali kwa kipaza sauti. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba serikali ya Umoja wa Kitaifa ni jukwaa la kusemea, lakini pia nimalize kwa kusema kwamba mheshimiwa, hali ya maisha ya umoja wa serikali, hali ya maisha ya wananchi ni ngumu, yanasababishwa na serikali ya Umoja wa Kitaifa, na wewe upo. Tunahitaji tuone namna gani unatuwaidhi kwamba haya yanafanywa na CCM basi na wewe.
Asante, asante. Taja jina, taja jina baba,
Si ya kawaida. Haya, mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia na uhai na uzima kwa hii siku yetu ya leo. Mimi ninakuja kuhusu habari ya sim kadi.
jina, jina lako kwanza mwanangu, jina.
Jina Kona Hamisi bin Hamisi. Inaitwa times 2 hiyo.
Timiza muda.
Tayari eh? Mimi Nachokiomba kwa uongozi wetu wa ACT Wazalendo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akitujalia, tuendelee kuwepo ndani ya serikali hiyo ya kitaifa inayotajwa. Tusishughulike wala tusibabaike na dua zote wanazosema leo tuombeni dua msikiti huu, leo msikiti huu, ile ni yote Mungu kawajalia unafiki mtupu unaokwenda. Kwa hivyo dhamira njema ukweli hawana, na wala kwa uwezo wa Mungu hawatakuwa nao. Ila sisi tuwe wao wa usoni, sie tuwe hapo hapo nyuma yao. Kwa sababu tukaja tukasema tunarudi nyuma tukale chini, wao hawajali. Kama wangelijali hilo, wangejali hapo kama mafirauna walivyokuwa, basi nao wangemuheshimu Mungu wao. Kwa hivyo hawa dhamira njema maisha yao hawatakuwa nayo, kwa sababu wao wanachokitegemea, wanategemea mambo ya madola. Wao hilo ndio kubwa wanalolitegemea kwao, kwa sababu ukaona vikundi vingi vimeundwa vya JKU, vya Kevizogo, vya nini, kusaidia nguvu yao. Hizi ndo maana ya kuundwa ile JKU. Hapo alipokuwepo Karume haikuwa, tulikuwa tunalalia machaga sie bambi, machaga haya miti. Sasa ukiona imebadilishwa limekuwa jeshi, ujue hilo jeshi limeandaliwa kwa vitu maalum. Wananchi wenzangu, kama hamna habari, CCM ya Unguja ni fitina ya nchi yao ya Unguja. Hilo mkakaa muelewe, CCM wa Unguja yoyote ujue huyo ni fitina wa nchi yake yeye mwenyewe hii ya Unguja. Hana jema analoliombea kwake yeye, kwa sababu anagaiwa shilingi 200 anazogaiwa hizo ndo zinaona anazogawa. Ndio hata maaskari wote ukaona wao wanawania iwe CCM isiondoke.
Asante. Asante mzee wetu.
Hawajui nini kinachoendelea nyuma yao na watoto wao. Lakini kama tutabakia na tubakie kwa uwezo wa Mungu, hatima ataijua Allah hapo kesho kutwa watakupia mara hii itaja kuwa kazi.
Asante. Amin. Amin.
Wao wako njiani, sisi tutaingia nyumba baada ya nyumba, tutatia na moto humo humo ndani.
Asante mzee wetu.
Maoni yangu kwa serikali iliyo madarakani ama kwa chama tulichonacho cha ACT, maoni yangu dhidi ya serikali hii, ninachojiona binafsi kwamba serikali hii haitufai ya umoja wa kitaifa kwa sababu zinazofuata. Tulikuwa na mfumo wa chama kimoja. Mimi mwenyewe binafsi nilipiga kura. Ukichagua kwenye msimamo wa rais, aliposimama rais ndiye huyo, ukichagua kwenye msitu ndio huyo huyo. Sasa mimi nahisi mfumo huu bado upo. Ninachokuhisi Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, huu mfumo mimi kwa maoni yangu binafsi hautufai. Hili la kwanza. La pili, Mheshimiwa, na maoni yangu mwenyewe binafsi ambayo yananikwaza kwangu mimi mwenyewe familia, nataka nikupe vielekezo. Mheshimiwa, unaona bahasha iliyokuja nayo, hizi ni tarigisi za watoto. Niliomba tokea Maalim Seif Sharif Hamad yupo hai, ila tarigisi hizi zikiwa 7 sijapewa hata moja. Hizi waheshimiwa, ziangalieni au nizitoe kwenye bahasha. Serikali hii ndio inavyotufanyia. Ndani ya watoto 7 hakuna mmoja mwenye tarigisi. Nimeandikiwa au nende nikaombe tarigisi Pemba, si hivyo sistimu haisomi. Ye, kama sistimu haisomi, hii kompyuta inayochapa haya maandishi ni yangu mwenyewe binafsi ama ni ya nani? Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, hili na kusikitikia wewe langu mwenyewe binafsi, naomba unipe ufumbuzi wa tatizo hili. Ila maoni yangu, narudi tena kwamba serikali hii ya kitaifa haitufai, tuachie wenyewe CCM waendeleze gurudumu lao. Mimi nimo ndani ya chama cha siasa toka mwaka 1997 mpaka leo bado sijatoka.
Umefahamika baba. Asante.
Sawa? Kwa hiyo asante sana mheshimiwa, na kuomba hizi nakala zangu nikupe, nachoomba maelekezo yako.
Asante. Tutakupa. Asante sana, peleka maiki. Maiki nyuma peleka. Asante sana mheshimiwa.
Mimi Mshenga Juma Nyange, katibu wa jimbo la Tumbatu.
Kama mngekaa kimya sauti tungesikia. Anasema sana, lakini hatujakaa kimya tu.
Mawazo yangu mimi binafsi ni kwamba tuingie katika serikali, tuendelee katika serikali ya umoja wa kitaifa, na kwa sababu ama ikiweko au isiweko, kwani hatukumbuki hivyo wakati wa CCM peke yao kwamba masuala ya kuuana walikuwa nayo, kulikuwa hakuna mfumo wa serikali, lakini alikuwa wanauana. Lakini jengine ni kwamba kama tutasimamia hivi hivi tunavyokwenda, tukifa huko mbele ya huko tunakokwenda huko ahera, tutakwenda kusema kwamba tumepigania nchi yetu na watoto wetu huku nje huku, huku katika duniani.
Sogeza mic.
Watatuhukumu kama hatukupigania nchi. Mimi nafikiria tuendelee kuwamo katika serikali ya umoja wa kitaifa vyovyote itakavyokuwa. Tukifa hatujapata serikali ya umoja, hatujapata nchi, watoto wetu hawana cha kutulaumu, maanake watajua kwamba tumeshiriki katika mapambano. Lakini tutakapoacha mapambano watatuhukumu, watakwenda kutuhukumu na mbele ya Mwenyezi Mungu. Na huko kwa Mwenyezi Mungu, hata kama wao wangekuwa hawatuhukumu, tutakwenda kuulizwa nchi yenu mumeipigania vipi? Kwa hiyo mimi nafikiria katika kwenda katika muhala, matatizo na faraja yamo. Kwani wacheza mpira wenzangu, huwezi kwamba leo kuonyeshwa kadi nyekundu, kesho yake zikishati nani michezo miwili hukucheza, watatu sikutarudia tena. Sasa tulipokosea au tunapofanywa hivi, basi jamani, na wasihi wenzangu na wao watutizame vizuri sana swala la kusema tusiingie. 66% tulipiga kura, 66% ikasema tuingie kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Tumeingia. Tizameni jamaa, haya matatizo hayo kuja haya, ukiondoa hili la Hussein Mwinyi, huku alipokuja Shein akaivunja ile serikali ya umoja wa kitaifa, ndo matatizo yake ndo yano haya. Matatizo haya ni kwa sababu hatuko kule, na si kwamba kila tutakalolitaka au tunalolihisi liwe litakuwa hiyo haiwi. Hata nyumbani kwako mtu hayawi yote jamani, na mke humwacha kama hakuna matatizo makubwa. Nafikiria jamani, tunasihi nafsi zetu. Najua tunasema kwa hasira na uchungu kwa sababu yanayotutokea, lakini sheti tufikirieni jamani kwa makini kabisa. Wengi wetu tumetoka katika CCM humu, tumejiunga na upinzani. Tuendeleeni kwa wapinzani.
Asante sana. Peleka mic kwa mzee
Na nafasi yangu ni kamati ya wazee wa mhamasishaji wa wanachama, lakini maoni yangu, jina langu Lichua Zija Mosi, tawi la Kigomani.
kidogo. Haya, tayari umefahamika.
Haya, maoni yangu niliyokuwa nayo, serikali ya kitaifa ni mtoto mdogo sana, natoka uhai wa Maalim Seif ndani ya tawi hili au ndani ya jimbo hili, yanapokuja maoni kwa viongozi wa ngazi za juu na za chini, hatuna makundi maili tukavutana.
Endelea.
Maoni yetu huelekea kisu chetu hiki kimoja. Lakini uchaguzi umeopita 2020 huu umeopita, tayari ndani ya chama tumekuwa na makundi haya, kwa sababu wenzetu hawana nia njema ya kusema wanaendesha serikali ya kitaifa. Baada sisi ya chama chetu ndo ngazi yao ya kuwajengea serikali ya kitaifa, ikifika wakati yao watupe hujuma za kuwakutua. Kwa hivyo mimi maoni yangu, tuachie serikali yao, tubakie tutizame maisha yetu, sababu tushazoea. Hata kwenye fomu leo nashukuru sana mheshimiwa kuja kupata maoni ya wananchi, sababu wako viongozi wa jimbo, wako viongozi wa tawi, wako viongozi wa chini wa kupiga kura. Huku chini huku kama kutapita kwenye matawi useme nataka kura za maoni, pigeni kura za maoni wananchi wa jimbo la wananchi wa Unguja na Pemba, mnataka maoni gani? Nafikiri hivi sasa kwenye matawi wananchi wengi kwenye kura za maoni wengi nafikiria sijui, lakini makundi maili haya yapo, na kama makundi maili haya yapo, je, Mwananchi kanataka kuchukua fomu ya ubunge na uwakilishi, huku kuna makundi mawili, hatima yake kura zake atapoomba zitafikiria wapi? Kwa sababu mimi ni mmoja, mheshimiwa huwa kipenzi chetu kwa jimbo letu la Matemwe, mbunge miaka miwili kemegombania, lakini CCM wanapoona ni kikwazo, hata fomu yake haishuki, huyu haizidi, yeye mwenyewe anatekwa. Kwa hivyo sisi tunaona serikali hii ya kitaifa haitufikishi pahali, tuachie serikali yao wenyewe wabaki nao, na sisi tukae na maisha yetu hivi vya Mwenyezi Mungu. Bora atuue Mungu kuliko kutuua mtu.
Umefahamika na dakika zako 3 zimekwenda.
Mawazo yangu ni hayo.
Asante sana, asante.
Kwa jina naitwa Hamisi Abbas Makamu, natoka jimbo la Mkwajuni. Mimi maneno yangu au mchango wangu utakuwa mfupi sana. Waheshimiwa, hii nchi ya Zanzibar wenyewe ni Wazanzibari, sijui mnanikubali? Na Wazanzibari wenyewe ni wapi? Ndio sisi. Kumwachia mtu mwingine aliyekuwa si Mzanzibari kosa la jinai. Sawa jamani? Kwa hivyo tuendeleeni kuweko katika serikali ya umoja wa kitaifa. Kukosa kuingia huku, wenzangu wamesema maneno mbalimbali, yatatupata yaliyokuwa hatuyafikirii kutupata na yatatupata. Ila namuomba makamo akamshauri Rais Shein, samahani, Rais Hussein, nisameheni, na yeye apite kama ulivyopita wewe kuchukua maoni yetu juu ya huyu mkurugenzi huyu, atusikie tunasema nini, atusikie mdomo kwa mdomo. Waheshimiwa, nikwambieni serikali hii CCM wamefanya makusudi, kwa sababu hii Hussein kumteua yule bwana, hii ni amri au ni agizo la CCM wafanye hivi, si akili yake hii. Kwa hivyo sisi tukigoma, CCM wanapiga kofi, wanapiga kofi na watatufanyia mengi makubwa mabaya mengi zaidi. Kwa hivyo mheshimiwa, mimi nisiende mbali, nisipoteze wakati bure, kwamba tusitoke katika serikali hii, tuendelee kuwemo.
Asante sana, asante sana.
Mimi nafikiri dakika 3 haziishi.
Kama humalizi itakuwa vizuri. Ajiandae na mama kabisa.
Jina langu Hamisi Simai Hamis, natokea jimbo la Nungwi. Maoni yangu ni kwamba tubakie kwenye serikali hii ya umoja wa kitaifa, tusitoke, tusitoke. Nasema hivyo kwa sababu mwenda wazimu ukimwachia gongo upanga ukakimbia we, atazidi kuleta matatizo. Tusitoke. CCM haipo Zanzibar. Mimi nafurahi sana kwamba CCM wanapata tabu sasa hivi, kwa sisi tumekuwa wengi na hatujapatapo kushindwa hata safari moja, uchaguzi mmoja. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, natoa rai au fikra, sisi hatugombani na CCM. Kikwazo chetu vyombo vya dola. Elekea kwa amiri mkuu wa majeshi, huko ndo tutapata solution yetu sisi, si kwengine kokote. Tunashinda na tutaendelea kushinda. Hivi vya sasa ndo tuko wengi zaidi, CCM inaondoka. Kwa vile dakika zangu 3 zinazitumia, hata sijamaliza.
Asante sana, tunashukuru.
Asante sana.
Haya,
Naitwa Jamila Juma Slima, ni mjumbe wa Ngome ya Wanawake mkoa. Nacho maombi yangu, Ni kuomba uongozi uliokuweko mbele yetu, tuombe ushuke kwenye matawi majimbo, kwa sababu kule ndo kuna wanachama wetu wameharibika haswa. Isipokuwa wataposhuka wao wakenda peleka maoni kama yao, mtapata maoni zaidi kuliko ni haya tunayosema sie, na kuna wasemaji zaidi kule chini wataweza kusimamia hii hali na kuwaeleza hali halisi ilivyo, kwa sababu sasa hivi washapakwa utupa mwingi sana, wanaambiwa Haji Omar Kheri kasharejeshwa, hawakai, wanasema wataondoka, lakini tunaomba mufanye bidii ili na chini mushuke, tuje tushirikiane kuwaimarisha watu wetu, wapo wengi sana. Asanteni sana, hayo ni yangu mimi.
Natokea jimbo la Chaani. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia hali ya uzima na afya njema. Leo tukakutana hapa kujadili mambo yetu muhimu sana ambayo tunahisi yanaweza kutuletea mwanga mzuri katika taifa letu. Lakini mimi maoni yangu kwamba tuendelee kuwemo kwenye serikali, kwa sababu serikali ya umoja wa kitaifa ipo kikatiba na imechaguliwa na wananchi wenyewe wakiwemo ni sisi. Kwa hiyo haiwezi kuondoka serikali ya umoja wa kitaifa hadi ipigiwe kura na wananchi wenyewe. Kwa hiyo tusisusie serikali, tutasusia yale yale maoni ya wananchi ambayo waliyakubali wenyewe. Lakini ninachotaka kusema kwamba sisi chama chetu cha ACT Wazalendo kina dhamira ambayo inatokana na chama chetu kilichopita cha CUF. Chama chetu kina dhamira. Tujikumbusheni nini dhamira ya chama chetu na kwa nini tutoke. Tusitoke ndani ya serikali, tubakie, tuendelee na dhamira yetu, malengo yetu, tupambanie haki yetu, tupambanie lile tunalolihitaji sisi. Tuna malengo makubwa na mengi sana, ila hatuna imani na mkurugenzi aliyeteuliwa juzi. Lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, yale yote ambayo tuliyokubaliana au tuliyopeleka waraka wetu kwa Mheshimiwa Rais, na yeye akatulahai kwamba ingieni kwanza, baadaye tutajadiliana. Naomba tutumie hekima, busara, ili tuendelee kuzungumza nao hawa, na pale patapofikia basi mturejee mrejesho, tumefikia wapi, tujue tulipo wapi. Sasa mimi nasema tuendelee kuwemo kwenye serikali, lakini pia tuendelee kumpiga vita mkurugenzi aliyeteuliwa. Yaliyotukuta 2020 tunayajua na CCM wanayajua. CCM hawana dhamira na nchi hii. Lengo lao wanataka iwe serikali hii moja, na CCM baadhi yao wanajua, ila wanahofu kusema. Kwa hiyo sisi ndio tuwasemee wao. Wapo wengine wako nyuma yetu wanatusikiliza sisi. Kwa hiyo sisi tukisema tunamwachia, tunamwachia, hapana.
Asante, tunashukuru ndio.
Mimi nataka dakika moja tu, hii inatosha. Kwanza niwaambie wenzangu tuliokuwepo, sitaki kama kushaishi, sitaki kushaishi tu. Kila mmoja anatoa mawazo yake na fikra zake. Lakini jamani, tukasema mapambano, tuko kwenye mapambano wa Zanzibar kutetea nchi yetu. Tuko kwenye mapambano. Sababu tuko kwenye mapambano, tusiseme serikali ya umoja wa kitaifa hatuhitaji, tunapata dhambi. Tena tunapata dhambi kubwa. Serikali hii tuliipata kwa tabu. Yalikuja maoni wakati ule wa Mheshimiwa Amani Karume. Je, vipi serikali tukapiga kura serikali hii kuiweka madarakani iwepo mfumo huu? Na ndio maana wenzangu, tuko kwenye mapambano ya kuitetea nchi hii na kuwaondoa CCM katika nchi hii waondoke. Ndio mapambano yetu. Sasa nachokisema Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais na Makamu mwenyekiti wa chama chetu, uende na maadili yale ya maalimu hawa, uwe nao roho kwa roho. Hawa mheshimiwa tunakufa nao sokoni CCM. Hawa hakuna kuwatemea, kuachilia mama yule kabi. Wewe hawa nguruwe hawa kuachilia shamba mahindi wakayamaliza hawa. Hawa tusifanye hata siku moja. Mheshimiwa Mazrui, tunakwambia hapa, Mheshimiwa Dandash ndio mlezi wetu wa mkoa sasa hivi. Tunakwambieni chama hawa tukafika pale mnadani kama natuya wala tufanya nini? Tushakuwa hatu kwenye serikali, tunasemea wapi maneno yetu? Wapi tunasemea? Hiyo dunia itakusikiliza. Ulichoka mwenyewe wanataka si wajinga. Na CCM nakwambieni ndio kipepea chopepelea tujitowe. Ndio alikitaka wao. Tukisema mheshimiwa akasema gari yenu hiyo kesho leo hiyo. Mnasema alhamdulillah. Tunasemea wapi? Ndio tunasemea. Hatuna jukwaa ya kusemea te. Ili usikilize dunia uwe na jukwaa ya kusemea chama cha siasa. Sababu ukisema hapa tuachilie shamba jao, tuachilie nini? Utafuta nguruwe shamba. Kama utafuta mpaka dudu. Sasa mheshimiwa makamu, chonde tafadhali sana, tumeomba sana.
Asante. Asante mjumbe.
Tumepambana na siasa hizi tokea ni wa mdogo sana, hata sina. Hata kiko na siasa. Kama nini siasa?
Dakika zako tatu zimeshakwisha.
Lakini natafia kwenye siasa hii. Tafadhali mheshimiwa, baada ya hayo machache mimi sina zaidi.
Kwa Muhammad Ali Muhammadi, natoka jimbo la Nungwi na mwenyekiti wa jimbo hilo la Nungwi. Kwa vile hapa pana kutoa mtu maoni yake kuwa tuendelee au tusiendelee, lakini mimi nawakumbusha wajumbe wenzangu hapa kuwa hapa mwanzo wa kufika tumakwimba nyimbo hapa. Sasa nyimbo ile naona sasa hivi wenyewe tunaifuta kuwa vipi vile tulikuimba vipi?
Turudi nyuma, tusirudi nyuma.
Haturudi nyuma, haturudi nyuma. Kwa hivyo tukasema tusiendelee jamaa, hatutajirudisha nyuma. Kwa hivyo mimi ninachozungumza, mauzi hawa wanayo makubwa sana, lakini waliomeza kubwa huko tunakupa ni heshima na mnaheshimika. Kwa hivyo mutizame mauzi yao haya, mutafute njia yoyote ya kuyarekebisha mauzi haya ili yasitokee. Lakini kwenye serikali tusiondokeni,
Asante sana mjumbe.
tutajagauka kile kitanda alichoza Makame wa Makame. Kitanda alichoza Makame wa Makame kilikuwa Kanadia, atenunu yakatajuta na sitenunu yakatajuta, na sisi tusijefanya hivyo jamaa.
Asante mjumbe. Wazalendo, Wazanzibari tupo. Haya, mimi nakumbusha kitu kimoja, naomba kwamba kama sisi sote ni Wazanzibari, tunapofanya maamuzi juu ya mambo magumu tusiwe na hofu wala tusiwe na hamasa, kwa sababu samani, jina naitwa Slima Hamisi Hamza, jimbo la Nungwi. Wazanzibari tunapofanya maamuzi juu ya mambo magumu tusiwe na hofu wala tusiwe na hamasa. Tujue wapi tunatoka, tujue wapi tunaelekea. Wazanzibari tunatoka mbali, tunakoelekea hatujafika bado. Kwa hiyo lengo kuu ni kufika pale ambapo tunategemea tufike, tuwe watu na sisi tunaotambulikana duniani. Moja, tulikuwa na chama cha Kafu kikaletewa mizengwe. Tulifikiria namna ya kutafuta jukwaa jingine, tukatoa mguu wetu kwenye ACT Wazalendo. Malengo ni kwamba tusianguke. Serikali ya Umoja wa Kitaifa tuliileta Wazanzibari wenyewe kwa sababu sisi ndio wenyewe Zanzibar. Lakini kwa bahati mbaya sana CCM hawana dhamira ya dhati juu ya serikali ya Umoja wa Kitaifa. Hapa tunapofika Zanzibar bado tuseme kwamba kuna wacha Mungu, kwa sababu suala ambalo limetokea Zanzibar kuchaguliwa Faina ni suala ambalo ni kheri, kwa sababu hawa jamaa wanaonesha wazi, kwa sababu hawana dhamira. Hiyo timu ya hao mapendekezo imepeleka mapendekezo wao, wiki haikufika amechaguliwa. Nini kifanyike?
Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, kiti chako ambacho ulionacho usijaribu hata kunyanyuka. Hapo hapo ulipo upo hapo hapo, kwa sababu upo kisheria. Ni kuweka mpira chini, kuhakikisha kwamba kwa kila makubaliano ambayo yaliasisiwa na mzee wetu ni kwamba kwenda kuyatekeleza sasa hivi. Gari inashuka mlima. Umetuambia miaka 4 ya masuala ya siasa Zanzibar, tuna tukafika mwaka wa mwisho uchaguzi. Hii tushapanda mlima kwa tabu, tunateremka. CCM wanatupeleka katika uchaguzi wa hatari zaidi. Kwa hiyo ndani ya jukwaa hili hili, ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa, lazima makubaliano yatekelezwe na Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwamba kila mwezi unatoa tathmini ya makubaliano ambavyo yametekelezwa. Mmefanya vikao vingapi? Unauelezea umma. Hapo ndipo ambapo tutafika.
Makame wa Matemwe, mambo mengi tunakorogana, hatujausema ule mchangio. Mchangio kana mheshimiwa wa mwalimu walipowekeana ahadi, walipowekeana nini? Ahadi. Na ahadi waliwekeana patakuwa mambo mazuri, kani walitenda mfumo makusudi watuteremshe sie tungile oga, tungile nini? Woga. Na ule woga tusende mbele wapate mfumo. Hawa nguruwe na nguruwe apate kutaje muhindi.
Taja msimamo wako.
Heya, tunavyomwambia hivi, tunamwambia hivi, matokeo yote yaekwa huko, atutangazile,
Sogeza maiki kwenye mdomo wako.
tusihamanishane, atutangazile ndani ya redio kamizi sasa zinatoka ndani ya redio kuwa wakati uchaguzi wa usalama na maendeleo ndio usalama, na adui kwenyewe tume wale maaini waondolewe na mkubwa wa polisi aondolewe. Tani tuna watoto tunawajua waliokabidhiwa kwa polisi. Akasema meuchaguzi nitauchagua, utakwenda huru na haki, na hakutengeneza katenge magongo yangu mie ndo hiyo.
Dakika zako tatu. Dakika zako tatu zimemalizika. Asante sana.
Katika jimbo la Kijini Chake. Mimi maoni yangu tutoke kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu hii nia njema huonyesha mapema. Halafu kwa vile nia njema huonyesha mapema, wao hawana nia njema na sisi mpaka sasa hivi. Zanzibar tunasema tuna miaka 3 tunafanya uchaguzi, miaka 4 ndio ya kujiandaa, mwaka wa 5 ndio wa uchaguzi wa mwisho wa tatu. Mpaka sasa mwaka wa pili eshaona huko kunakoenda kwa huku sasa CCM mambo yetu yatakuwa mabaya, utakuwa na maonyesho yule mkurugenzi. Kwa hivyo tusije tukawapata tabu sisi tukasema wengine kwa serikali ya umoja wa kitaifa mbona shatokea haya? Kwa sababu wale wako nje wana matumaini serikali ya umoja wa kitaifa ikifika uchaguzi itakuwa mambo ya kupigwa ya kufanya hivi halafu. Lakini kwa vile kwa kurejesha huyu hapa mambo yatakuwa ndio yale yale kubwa kuliko yale na wananchi wanaotusikiliza huko nje huko wanataka kujatokea baadaye, kwa sababu hawana nia njema na si hata moja. Tutoke kwenye serikali.
Tawi ni kwamba kwanza hawa ndugu zetu CCM wanatubonyeza, wanatujaribu. Kwa hiyo tusibonyezeke na tusijaribike. Kuwepo kwa serikali ya umoja wa kitaifa kunatusaidia sana, kwa sababu tuangalie mfano wa jimbo fulani la Pemba, bila kuwemo leo tusingekuwa na mbunge. Lakini pia nakubali kwamba mkurugenzi tusimtambue, huyu aliochaguliwa huyu tusimtambue, lakini kuwepo kwa serikali tuingie, kwa sababu kama hatujaingia tutayajuaje baadhi ya mambo ambayo leo hapa tunazungumzia? Tusikubali kuchokozeka, tuendelee kukubali kuwemo kwenye serikali, tusimtambue mkurugenzi. Asante.
Naitwa Eliza Bakari Haji, natokea jimbo la Tumbatu. Maoni yangu, tumeingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa kwa sababu kuna mambo ambayo tumeambiwa lazima tuingie ndio yafanikiwe. Lakini sasa mpaka muda huu bado Hussein Mwinyi anamchukua
Nasr Salum Mandai, katibu wa jimbo la Kijini. Mimi niwashukuru viongozi leo hii kurudi katika historia yetu, sababu pale inapofika hatua viongozi kustahiki kurudi katika maeneo ya wananchi, basi wanatakiwa kurudi, na leo mmerudi, tunawapongezeni sana. Tumefuatilia taarifa mbalimbali ambazo tumezisikia huko nyuma tunakotoka, na hii siku tulikuwa tunaisubiri kwa hamu, leo mmefika. Kwa hivyo tutakuwa na maoni yetu. Tumesikiliza hotuba yako Mheshimiwa Makamu, namna tulipotoka mpaka tulipofika, na tumeona katika yale mambo ambayo tumekubaliana na mwenzetu kwamba kuna moja mmetutajia mambo matatu. Hatujui kwenye yale makubaliano kama ni yale yale mambo matatu ama vipi. Katika mambo hayo tumeona jambo moja tu lile la viongozi hawakuwa kuwa huru. Sasa tunachokipendekeza kwamba wenzetu wa CCM wao wanatekeleza ilani yao. Sasa lazima kuwe na chombo ambacho kitakazoweza kutekeleza sera za pamoja ambazo hizo ziwe ndio sera muongozo wa nchi yetu. Maana nje ya yale ambayo tutakuwa tunakubaliana katika uendeshaji wa ile nchi, kuwe na mpango madhubuti ambao huu utakuwa umeratibiwa baina ya vyama vyetu viwili, kwamba hii iwe ndio sera ya taifa letu. Tayari suala la pili katika uendeshaji wa hii nchi. Uendeshaji tumeona kwamba umempa mamlaka makubwa sana rais, kiasi ambacho anapofika hatua ya kufanya maamuzi kwamba watu wote wafuate maamuzi hayo. Sasa katika hili tunapendekeza kwamba lazima ikiwa makamu wa kwanza ni mshauri wa rais, basi lazima muwe mna maamuzi ya pamoja. Na katika hili hatujui mheshimiwa kama unatumia zile fursa ambazo Maalim akizitumia katika ushauri wenu au kila mmoja yuko katika ofisi yake, hatuelewi. Na hili unapaswa kutuambia. Lakini ndani ya hayo hayo pia muda mwingine tunaweza labda tukakilaumu chama katika misingi gani? Kwamba je, tulipokwenda kuingia katika serikali nje ya hili ambalo tumelizungumza, tulikiambia wenzetu kwamba je, tunapokwenda huku kuna watu walituharibia. Kwa hivyo katika misingi na taratibu tunazokwenda nazo, hawa tusije tukaja kuwapa kipaumbele katika safari yetu. Tulikwenda kuyapeleka hayo kwamba tuelewe kwamba sio tuliyawacha tu, tulipeleka yale ambayo tuliyapeleka, lakini huku tumesahau kumwambia kwamba madudu ya hii nchi ni huyu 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 huyu. Tunapokwenda huku haya madudu yasije yakawemo. Je, tumefanya zoezi hilo? Lakini katika suala hili ambalo nimezungumza, tuendelee sisi kuwemo katika serikali, kwa sababu tukitoka nje ya serikali tutakuja kuwapa wenzetu fursa nyingine ile ambayo sisi hatukuipata. Tunakumbuka tulipotoka katika serikali ya mwaka 2015 hatukuingia, tumelalamika. Na uchaguzi wa Jecha na huu wa faina, huu wa faina ni hatari zaidi kuliko uchaguzi ule. Si tuko pamoja bwana eh? Lakini kubwa zaidi katika ule utekelezaji wake. Je, tukifika hatua tukasema kwamba sisi tunajitoa hapa, je, tutakuwa tuna mwezi mzee wetu? Tutakuwa tuna mwezi vipi mzee wetu Maalim Seif Sharif Hamad katika huu mchakato? Nafikiria mheshimiwa ananionyesha kidole. Asanteni sana.
Natokea jimbo la Kijini. Kwenye serikali ya umoja wa kitaifa tubakie, lakini mkurugenzi wa tume ya uchaguzi hatumjui wala hatumtaki. Mwaka 2020 walipokwisha kupiga kura zao, uchaguzi wao wa peke yao, walitua kwa wengi mpaka kwenye makaburi.
Maoni yangu anasema hivi, serikali ya umoja wa kitaifa ni jukwaa tukufu la kupandisha maoni yetu yoyote ambacho tunakihitaji.
Tukitoa hapo tutakuwa mibarazani, hayatofika hata juu. Ni njia mbadala ya kupeleka maoni yetu tunachokihitaji kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Naunga mkono, tuwe nao pamoja.
Asante sana. Sasa kuna dakika 3.
Nami asalamu alaikum. Na mimi napenda kutoa maoni yangu kwa sababu ni sehemu huru na kila mmoja anahitaji kutoa maoni yake. Maoni yangu mimi kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, jina langu Kombo Usijuma, natokea jimbo la Nungwi, mkurugenzi wa chaguzi na mipango.
Endelea.
Maoni yangu mimi, tutoke kwenye serikali ya umoja wa kitaifa kwa sababu zifuatazo. Mwaka ule niliunga mkono, lakini mara hii nasema tutoke kwa sababu zifuatazo. Mimi nilikuwa nasimamia upatikanaji wa vitambulisho vya mawakala toka saa 1 asubuhi nipo Gamba, vipande vya mawakala nilivipata saa 7:30 ya usiku. Toka saa 1 nipo. Kwa hiyo saa 7 usiku ili tukaingia barabarani tukapigwe risasi kwenye gari tufe, lakini Mungu mwingi wa rehema. Sasa Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi sisi anatuchezea na kuitumia hii serikali ya umoja wa kitaifa kama ni chombo cha kupatia maslahi yake binafsi. Sasa sisi tumuoneshe wazi kwamba hatuhitaji Wazanzibari kutumiliwa kwa maslahi yako binafsi. Watu wana imani kwamba serikali ya umoja wa kitaifa itawavusha. Hali ya nchi, mchele unapanda, hali ya nchi, ardhi zinachukuliwa kwa kisingizio cha serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hiyo tumwachie serikali yake au ayatekeleze yale tunayoyahitaji yote kwa muda wa mwezi mmoja, moja baada ya moja liwe lishatekelezwa. Haiwezekani wa nyumba yangu wanaipiga mabomu, tunaingia kwa roho uchungu kwa sababu tuna dhamira ya dhati, wao wanaonesha uhiana. Wanamtumia waziri wa afya kwa kuhitaji maslahi yao binafsi. Wakishamaliza hawana habari nao, wanampiga, wanamnyanyasa, wanamfanya kila kitendo. Leo wangemuua, dhamira yao ipi? Tusiingie na tutafute njia mbadala. Makamo kama hatuko sawa, kila baada ya mwezi wananchi tuwaambie hii nchi inaelekea 1, 2, 3, wajue kila kinachoendelea siku, ili sisi tusiwe masuli kwenye uharibifu wao.
Asante, amefahamika.
Maoni yangu kama mwanamke ambaye anajaza dunia na kuupaisha ulimwengu kwa kila sekta, nasema hivi, nguruwe asiachiwe shamba. Nguruwe hatuwezi kumwachia shamba kwa sababu hili shamba ni la kwetu sisi Wazanzibari. Tuna uchungu nalo, tutakapomwachia nguruwe shamba vizazi vitarithi nini? Nguruwe asiachiwe shamba. Wakilala tunalala nao, wakiamka tunaamka nao, iwe mabomu, iwe mapanga, iwe risasi. Allah karimu, siku ikifika nchi hii itakomboka na itakuwa huru. Hatumwachii shamba nguruwe, vyovyote atakavyotaka. Sisi tuko tayari, tunataka na ndio maana mpaka tuko hapa, hatulipi mshahara. Hussein Mwinyi, sisi hatulipi mshahara. Zanzibar ni nchi yetu, hatuwezi kukuachia. Tanganyika nchi hatuachi. Wametutawala walivyotutawala, wakamrubuni Karume, lakini hii nchi kwa sasa wenyewe tumeamka, hatuachii. Wazee wetu wamekufa nchi hii. Maalim Seif na wenzake wengi walivyoanzisha chama hiki. Kabla ya chama hiki tulikuwa tuna chama mwanzo, tulianza na chama cha Bismillah, ni Zanzibar hiyo inachotakiwa iwe huru. Tukaja na chama kingine cha CUF, bado tunaendelea, tunapitia kwenye vyama, si kwamba tuna lengo ni chama. Tunachofuata ni stakabadhi ndani ya vyama ili kuikomboa Zanzibar. Nguruwe jamani, hatumwachii shamba. Mimi moja kwa yote, nguruwe tunamwachia shamba? Nguruwe hatumwachii shamba, tuko pamoja. Makamu mwenyekiti, tunakuamini pamoja na viongozi wetu leo. Tumeona jinsi gani mmenyanyasika, mmepata tabu, mumeumia. Lakini tunachosema hivi, wanawake tuko pamoja na nyinyi viongozi. Nguruwe hatumwachii shamba. Asanteni sana.
Asante mama.
Katibu wa wazee jimbo la Kijini. Maoni yangu, Katika waathirika waliokuwekwa ndani watu 18 akiwemo Amiri Sudi, nilikuwa mmoja kati ya hao. Mwenzetu bahati mbaya akafariki. Ninachosema, nilipokuweko ndani naomba dua kumuombea Maalim Seif na uongozi wote, tubakie ndani ya mfumo wa serikali ya umoja kitaifa ili kunusuru hiyo hali. Maoni yangu nasema kwamba tuendelee kubakia ndani ya serikali ya umoja kitaifa, tuone kilichomo ndani. Jengine ninachosema kwamba kwa nguvu zangu zote nampinga mkurugenzi dikteta aliyetaka kutua pale gerezani. Lakini mwisho nsende sana, ninachosema kwamba mimi kama mimi, endapo kama nitatoka katika mfumo wa serikali moja kitaifa, mambo yaliyopita nyuma yataendelea. Ninachotaka kwa sasa tubakie ndani ya mfumo wa serikali moja kitaifa kunusuru familia hizi, kunusuru familia yetu. Baada ya hayo, maoni yangu, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, utaratibu wa kisheria wote unaufahamu. Sisi tuko nyuma yako, tangulia mbele, lolote utakalotupangia sisi tuko tayari. Baada ya machache, asanteni sana.
Safari safari, ndugu viongozi nyote kwa pamoja, utaratibu wa jambo hili ni kwamba tumekuja kuwasikiliza kama tulivyosema, na mmesema tena, mmesema kweli kweli. Tumechukua tuliokujia na tusiokujia vile vile, lakini bahati nzuri yote mazuri mliozungumza. Lakini nilichosimama hapa ni mambo mawili tu. La kwanza na ambalo ndio kubwa ni kuwashukuru. Pale mwanzo niliwashukuru kwa mahudhurio, sasa niwashukuru kwa kutekeleza kile ambacho kiliwafanya mhudhurie. Mmepata nafasi watu wachache 26. 26 kwa kaskazini ni kidogo sana, lakini mimi naamini kwamba kimewakilisha kile ambacho tumekuja kukitafuta. Wapo waliosema tutoke, wapo wanaosema tubaki. Hichi ndo tulichokuja kukitafuta. Kila mmoja na mawazo yake na ana sababu zake, lakini haya mawazo mawili hayatufanyi tuwe vyama viwili tofauti. Haya mawazo mawili ni sasa na hizi zambarau, kuna alovaa rangi hii na rangi ile pale na nyingine na nyingine, yanaweza kuwa yakawa mengi humu ndani, lakini la msingi ni kwamba tunaondoka. Yeyote aliyokuwa na mawazo ni mawazo mazuri, kwa sababu aliosema tutoke kasema kwa hisia na ana sababu ya kuwa na hisia hizo, na aliosema tubaki, naamini ndani ya moyo wake anasema kisu tu kimefika mkeka, lakini kasema vile kwa sababu ya hikima zake vile vile. Kwa hiyo mimi niseme la kwanza, niwasisitize sana kwamba hapa hatukuja kuanzisha kambi wala vyama viwili tofauti. Kuna ushujaa mkubwa mtu kusimama akasema. Unataka ushujaa kweli kweli, mtu akasimama akasema ni ushujaa kweli kweli.
Lakini mnaujua ushujaa mkubwa zaidi ni mtu kukaa kitako akasikiliza. Tumefahamiana? Yaani ile wewe kukaa ukamsikiliza mwenzako aliyosema tofauti na uliosema wewe, ule ndio ushujaa mkubwa zaidi. Kwa hivyo hapa tutoke na ushujaa wote wa namna mbili, waliosimama wakasema, lakini na ushujaa tuliokaa tukasikiliza. Lakini sote ni kitu kimoja, sote tumetoa mawazo haya kwa kujenga, na sisi kama viongozi hatuna haki ya kujibu wala kuchagua upande, kwa sababu hapa kama tulivyosema ni mwanzo. Tumefahamiana? Hapa ni mwanzo, tunakwenda kwa mikoa yote. Kuna mambo humu tumeyapata, tutabidi tuyatekeleze baadaye. Miongoni mwa busara tulizozipata hapa, kurudi kwa watu zaidi, kuwasikiliza wengine zaidi, kuwafahamisha. Maana nadhani watu walikuwa wengine na hamu kubwa ya kusema kiasi kwamba hata yale niliyosema mwanzo mengine hawakuyasikia, japo waliyasikiliza. Maana tulisema juhudi tunayochukua kama viongozi wenu kupambana na haya, na pengine labda moja hili nilisema kwamba yako katika majadiliano mambo ambayo mnaweza mkakubaliana. Maana makubaliano yoyote, mapatano yoyote ni nipe nikupe, si ndio? Lakini yapo ya kupewa na yapo ya kuchukua. Kuna mambo ambayo hayo hayakubaliki, hayana mjadala. Nadhani mmeona kwenye tamko lilotolewa na chama chenu baada tu ya uteuzi wa mkurugenzi wa uchaguzi, kwa sababu kama kuna fitna kubwa ilikuwa ni hiyo. Kwa hivyo moja ambalo liko wazi ni kwamba iwe iwavyo, chama chenu hakiwezi kukubali uteuzi wa mkurugenzi yule. Hili nataka niliweke wazi. Mimi uteuzi umetoka saa 7, saa 8 nimemwandikia barua Mheshimiwa Rais kwamba hili halikubaliki. Kwa hivyo hilo mimi nataka niwahakikishie kwamba kuna mambo yote tunaweza tukakaa tukazungumza, lakini sio hili. Tumefahamiana. Jengine la pili ambalo hatuwezi kulikubali ni uchaguzi wa siku mbili. Hili tunasema leo, iwe mmesema iwe hamkusema, kwa sababu mmetupa dhamana, na dhamana ni pamoja na kuangalia mbele. Mtu akiwa nahodha pamoja na kujua upepo, si ndio? Ehe, sasa ndio unahodha hiyo. Sasa upepo huo nasema tu, mengine tunasema hatuya, tumekuja kuwasikiliza, mmesema, tumewasikia, tumewafahamu, na tuwaambie kwamba tunaheshimu sana mawazo yenu kwa sababu mmeyatoa kutokana na yaliyotokea, kutokana na uzoefu. Kuna watu hapa nchi hii hawajui shida hii inawakuta kwa sababu mtu haijamkuta. Kazoea kupiga tu, hajawahi kupigwa. Na Mungu hakumpa hisia na ubinadamu wa kumuonea huruma aliyepigwa, hata kama ni ndugu yake. Kwa hivyo mawazo mliotoa tunayaheshimu, tumeyasikia na tunawashukuru sana. Kama chama, kama viongozi, haya tunaendelea kuyafanyia kazi na tutakapofika tutakuja kuwaeleza. Mmetuambia jambo kubwa hapa la kwamba hata kama tunaendelea, lakini lazima tathmini hiyo inatoka kwa vipindi.
Wiki imesema mwezi mmoja, naamini si lazima mwezi mmoja, lakini ni tathmini ya utekelezaji kuanzia hapa tulipofika, maana tumeshafika miaka miwili, tunakwenda mbele. Hayo ni katika mambo tunayosema tunachukua kama viongozi, mmetuambia, tumeyasikia, tumeyasikiliza. Mimi nimalizie tena kwa kuwashukuru sana sana sana. Bado tuko kwenye chama hichi, bado sisi ni viongozi, bado na nyinyi ni viongozi vile vile, kila mmoja na ngazi yake. Hichi si haina maana kwamba kama kuna jambo la muhimu la kulizungumza basi kiongozi akasema kile kikao ndio mimi sikupata nafasi. Nafasi ipo, maana sote tupo. Kama hukulipata kulisema hapa, unayo nafasi ya kulisema kwa viongozi wote hapa, nao watalifikisha na litazingatiwa. Nilitaka niwaambie hayo jamani. Mimi nashukuru sana, mmenipa zawadi kubwa sana, na zawadi yangu mimi ni kuyatumikia na kuyasimamia mlioyasema. Baada hayo nawashukuru sana. ACT Wazalendo,